Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, leo hii nipo hapa kujuza zile taarifa ambazo zimeenda kutrend katika mitandao ya kijamii katika siku ya leo. Cha msingi basi, kama bado hujasubscribe na unatembelea Fredy Mastory kwa mara ya kwanza kabisa, bonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuweza kupata zetu update za kila wakati. Bwana, moja kwa moja bila kupoteza muda, mtu mzima bwana Harmonize ameweza kuzua tena gumzo katika mitandao ya kijamii. Bwana, mtu mzima Harmonize for this time bwana, kama tunavyofahamu amekuwa akitrend sana katika mitandao ya kijamii. Sasa naona anaitumia vizuri fursa hii kuweza kutumia basi katika mambo yake ya kibiashara pamoja na mambo yake ya kimuziki. Sasa Harmonize ameweza kuonekana bwana Harmonize akipiga kinanda, akiweza kupiga kinanda akiwa kanisani. Sasa hii picha bwana imeweza kuwashangaza watu wengi sana kwamba Harmonize ni Muislamu. Sasa kanisani amefikaje fikaje, ama alikuwa sio kanisani? Sasa yote kwa yote tuweze kufahamu, lakini picha moja kwa moja basi picha hii imeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Harmonize akiwa mbele ya umati wa watu, ambapo inaonekana kama alikuwa kanisani na akiwa anapiga kinanda. Sasa mambo yamekuwa ni moto kweli kweli katika mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu mtu mzima Harmonize, K Tembo Jeshi Bakhresa, K Teacher Konde for this time, ambapo amekuwa akiyafanya mambo mengi katika mitandao ya kijamii, ambapo kila kukicha amekuwa akizungumziwa kwa namna moja ama nyingine kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa Harmonize, picha hii hapo bwana imetengeneza hashtag kubwa sana na kuweza kutengeneza headline katika mitandao ya kijamii. Bwana, kumekuwa na comment nyingi sana katika picha hiyo Harmonize ambayo ameweza kuipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bwana, kuna huyu hapa anaitwa Halidi Juma, anasema kwamba hivi Harmonize kumbe umebadili dini kwa sababu ya Kajala ama vipi? Kuna huyu mwingine anaitwa Mama Allen anasema wao Harmonize karibu katika dini ya Kikristo. Bwana, hivi unaweza kuona kwamba comment hizi kwamba ni kama watu wameshaweza kuamini kwamba Harmonize amebadili dini kwa sababu ya kumpata Kajala. Kwamba labda Kajala ameweza kumpa sharti gumu Harmonize, akitaka rudiana naye labda na kumuoa abadilishe dini. Kuna mwingine anasema kwamba anaitwa Mama Lecho. Mama Lecho anasema kwamba hivi yale ya Kajala ametimia kwenye nyimbo ya You, mbona kama vile sielewi, ama ndo macho yangu jamani, hebu nielewesheni. Kuna mwingine huyu anasema hivi mbona haya mambo yamekuwa kama ni kiki katika mitandao ya kijamii, kila kukicha Harmonize anazidi kuzua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii. Sasa tuelewe nini sisi kama mashabiki wa Konde Gang? Hivi hii ni kweli ama na kumalizia kuandika kwamba ama naota. Sasa na wewe kama mwana Fredy Mastory, niambie mtazamo wako ni nini kuhusiana na hiki ambacho mashabiki wamekuwa wakireact. Pia subscribe kwa taarifa nyingi ndio za kila wakati.